You this year and I talk to you. No, I want to marry you.
It's one of your resolutions this year.
Siongeleshi dem, sitaki kuoa hii mwaka. Sikuongeleshi, by kuongelesha nasema kwa
This is Cleson TV.
Hi everyone, happy, happy new year. And today I'm so happy. Imagine mwaka mpya, the first interview that I'm doing in this 2024, I'm doing with the one and only MCA Tricky. And you know the secret, the story behind MCA Tricky and my channel. Hata the video I think nimepost leo, I talked about it, and I'm with Tricky today. Mahali tuko, yeye ndo atatuambia tuko wapi. First of all, atawaambia happy new year, wasalimie, then tutaendelea. Tricky, how are you?
Yes. I'm good.
Happy new year.
Happy New Year. Yes.
Good to see you.
Good to see you. Umetokea wapi huku wewe?
Home.
Eh?
Sinatembea.
Huku ni home.
Eh.
Mimi niko kando ya barabara naona aya, ndio huyu Trudy tena na kamera zake. Kwani content creators hamna anga sikukuu?
Tulikuwa nayo jana.
Oh, okay.
So leo tumeanza kazi.
Sasa karibu nyumbani. Mimi ndo nitakukaribisha.
Asante. Thank you. So huku ni wapi maybe kwa watu ambao wanatutazama?
Huku ni home kwa kama tunaitanga misiini. Huku ni Mbooni. Mbooni iko Makueni County. Place karibu na place inaitwa Tawa.
Yes. Ojo Tricky.
Sasa Tawa hapa mahali tuko ndani ni place poa sana ya one of my good friends who is also in the entertainment sphere.
Yes.
Wakamba wote wanamuelewa na sio Wakamba peke yake. Huku ni Kiembeni Resort.
Yes.
Yes, Kiembeni Resort leo tulikuwa na sherehe ya kufungua mwaka courtesy of the proprietor himself, anaitangwa Maima.
Maima.
Maima Kithungo.
Ndio huyo sasa. Unajua Tricky, watu wengi wameishi kujua wewe ni Mumeru.
Hata natakanga wengine waseme mimi ni Mturkana, wengine wanasema mimi ni Mjaluo juu ya rangi yangu, wengine wanasema mimi ni Msapere.
Rangi.
Kwanza wengi walikuwa wanajua mimi ni Msapere. Na napendanga sana hiyo confusion.
Yes.
Hata after hii interview hawatajua ukweli bado. Siku na wenye hawataona.
Kuna wenye wataona bado wataishi kujua wewe ni Mkikuyu, Mumeru hivyo.
Hii Kenya ukitaka kupenya haraka watu wasiku align na nini, na tribal. People in this country are still tribal. Hiyo ni ukweli hata mkikataa. Tribal ni ile tu unajipatanga umefanya kitu in the favor of mtu wa nyumba kuliko so long as you are dealing with everybody. But anyway, I'm good to go.
Okay. Talking of, we're here because of Maima. Maybe what's your relationship with him? Or maybe if your friends ulijuana aje na yeye?
Maima, of course, ako kwa entertainment platform. Is one of the biggest artists in not only Ukambani, even in Kenya. Everybody knows him. He performs everywhere, even in other platforms. Sio Ukambani peke yake. So unajua tukiwa kwa the same nini platform ni rahisi kujua.
Yeah.
So mimi na Maima tumepatana kwa hii space ya kuentertain. Yes.
All right. Now tell us your highlight. 2023 highlight. Kulikuwaje? Tumefika now. This is first day of 2024. Highlight ya 2023.
Highlight ya 20, ya, ni moja ama ngapi? My highlight ya 2023, it was my comedy tour.
Ile ulienda.
For me.
Okay.
Yes. My comedy tour zote.
Ile ulienda.
Unajua it's one tour only that I went to different places.
Yeah.
That was my highlight because I did a successful one in Nairobi, my comedy circuit, na nikafanya tour. As a brand, I felt that I really did something that is building me.
And maybe kuna kitu haikukufurahisha 2023. Of course unajua huwezi kuwa tuna kila kitu poa. Kuna yes.
Of course. Personally, 2023 nilikuwa na msiba na haikunifurahisha. Ilini put off balance kidogo. So I can say that it was the only darkest part of my year. Hiyo peke yake. Hizi vitu zingine ni za kawaida. Hizi mambo za tax ziko juu, oh sijui nini, kila mtu anapitia hiyo. So I cannot generalize shida ya watu wengi niseme iliniuma peke yangu. Yes.
Now tuko 2024.
Yes.
Tumeanza mwaka, guys, tusiingize mtoto wa wenyewe kwa video, mchukue kesi tumweke tupate umefanyiwa ile kitu.
Chukua toto. Chukua toto, usiweke.
Tumeanza mwaka 2024, maybe to expect ni now from MCA Tricky, because tunakutambua, tunatambua kazi yako, tunaona kila kitu ambacho unafanya, labda tupange sasa tujue kunaendaje.
Yes. Of course I have a plan. You know, lazima uplan side yako, then the rest uachie Mungu na serikali.
Na tax.
Unajua pia serikali inaweza amua ikufanyia ile kitu. So I have a plan for my fans. Unajua Trudy, kuna time ilikuwa imefika, nilikuwa nataka kuondokea hii public space.
Why?
Kila mtu huko ana taste zake za life. Kuna time ilikuwa imefika, I think ilikuwa time gani hiyo? Hapo tu, hapo tu. I wanted to concentrate with some other vitu zingine za maisha tu. That's why unanionanga shule sana. But imefika time nika notice there are some things that when God gives them to you, you can't run away from.
Yeah.
Sikuwa najua hii kitu si yangu peke yangu, ni yetu wengi na thank you.
Na kuna watu wanakuhitaji.
Na kuna watu wana look up on me and all that.
Yes.
So after realizing that like 2-3 years ago, then I have to prepare myself to face the future as a brand.
Yes.
I will never run away from being a comedian and a public figure. Ni ngumu. So now that it's there and God has given me the enough grace, I'm here to do the God's work. Na nikisema hivyo nasema everybody has a plan. For me, I have a plan for my fans this 2024, and the plan is very nice. Na by then nitakuita hiyo, I'm launching something this month.
This month?
This month.
Okay.
It's just a comedy show. It's nothing else. I will just concentrate on comedy peke yake. There's something I want to do. It's according to my plan and my brand. I know my strengths, I know my weaknesses. I have weighed them. Nimeziangalia, nikajua mafans wangu wanapendanga nini na wana na nini. Umeelewa?
Yeah.
Yeah. So I have a plan. Let's not hatch the plan sahi. But it's there. But it's comedy. Yeah. And more so stand up comedy.
Tunakutambua na hiyo.
Yes.
Umeongelea kuhusu masomo, maybe unaendeleaje, how is it, the progress, ama unamaliza lini?
Masomo iko fiti? Masomo iko poa proper.
Ute graduate ni miaka tu, sasa ni miaka ngapi sahi?
Na credit sio mingi, si nimeingia juzi tu.
Ehe.
Masters sio mchezo.
Masters
Masters is not a joke, my friend.
inakupeleka aje? Share experience sasa.
Masters yenye nafanya, it's crazy. It's crazy. Ukisikia nikikwambia it's crazy. No, it's crazy. I don't like talking about hiyo story ya masomo sana because you know people know me because of comedy.
Yeah.
Hawajui nikiingia huko kwingine mi nafanyanga mahesabu za aina gani. When you start talking about that, they think you are bragging.
Yeah.
And you know I'm dealing with people who are, acha niseme tu my fans. Siwezi jua mwenye anapenda masomo na mwenye yeye hata hatambui masomo. Kuna mwingine mwenye anafanya biz zingine. So when I start concentrating with the masomo part of it, some fans feel like wana detach na mimi.
Yeah.
Yeah. So the experience is good, but for the past like 1 year niko ile level inaitwa sasa kucompile research thesis, and doing the research is not a joke. It needs a lot of time, a lot of concentration and dedication, a lot of discipline, na ni ngumu, wacha niseme tu hivyo, sio rahisi. But I'm projecting to be finishing this year by June. Yes, God willing.
Amen.
Nitakuwa namalizia.
Okay. You do a lot.
Yes.
How do you balance all this? Uko shule sahi una take masters, you do pale comedy, uko kwa radio, uko na a lot.
That's why sometimes when you look for me for an interview na nakuangusha, you guys don't understand. I have friends wenye wanasemanga siendangi events zao. Hata kuna mtu aliniuliza hivyo last time. Ni juu ukiona sijamake kufanya kitu sio kupenda kwangu. Lazima ubalance hizi vitu. For me, it takes a lot of discipline to balance several lives. Kuna time nilikuwa nafikiria tu kivyangu and I did a script. Na hiyo script nitawahi perform siku moja. Inaitwa The 66 Lives of Tricky. Because in a day I live so many lives. I'm a student for maybe in the morning my professor does not know about MCA Tricky. Nimetoka JKUAT tu hivi hapo nje, nafaa kupitia event fulani kwa gig, I have to switch even my wear to become MCA Tricky.
Yeah.
Then jioni jioni I have to get MCA Tricky wa stage nje, nikuje nikuwe yule MCA Tricky wa radio.
Radio.
I have to live all those lives and you need a lot of discipline.
Pale kwa radio, you've been there for quite some time.
Yes.
How is life being on radio now?
It's 5 years down the line, by the way. Radio is the real thing and I'll say that without fear. Radio ndio imenijenga Zaidi kufika hapo. Okay, stand up comedy ndio ilini launch, but radio is the one which has created a foundation for me, even financial foundation and all that. Radio is sweet, radio is life, radio is fun, radio is everything. Yeah.
Mi follow sana show zako na Chris, na most of the time hapo jioni mnafanyanga ile show ya kupata kutafutia watu, yes, mpoa permanent.
Permanent.
Na nimekuwa nikifuatilia, yes.
Katiana.
Wewe mwenyewe watu wanauliza wewe unatafutiana.
Maze nimepea watu wengi, imagine every day of the week tunapeanga mtu Katiana every day mtu anaenda na watu wameoana kwa hiyo Katiana yetu.
Una ehe.
For your information.
Okay. So wale watu wanaonanga maybe ni si real,
For those who, kuna wasee hata husema hizo calls tunakwanga tumetafuta mabeshte zetu.
ni scripted. Yes.
Katiana is as real as daylight. In fact, we have a lot of problems choosing the Katiana that we should do in a day. Watu wameoana kwa hiyo na wanakaa mpaka tunafanyanga review mpaka wanatupigia simu even off air, wanatuambia aki Tricky, unakumbuka mkinipea Mato April, imagine tumeoana na Mato, imagine niko na ball ya Mato.
Na wanakaa marriage is na work. Ehe.
Pia wengine hapo tunawaleta pamoja, wana date 2 months alafu wanakosana.
Wanaachana.
Na watu wananiuliza mbona mimi mwenyewe sijajitafutia.
Yes.
Wacha nikwambie kitu,
Ehe.
na naongea saa hii out of experience.
Ehe.
Hakuna kitu ngumu kama kupata bibi ama bwana.
Ehe.
In as much as that is why if I would advise myself, it's better you get married when you are young, when you don't have much to think about.
Reason being?
By young, I don't mean young sana. Ukianza kuzeeka, vitu zinaanzanga kukuja kwa maisha yako mpaka hiyo story ya kuoa unaiweka priority number 3.
Yeah.
But when you are young and fresh and you have the vibe ya, umeelewa? You are 25, you feel now you are a man. I think that's the best time utafute mtu na muanze na muanze. Ukianza kuzeeka kama sisi, my friend, vitu zitakuwa mingi. Huyo bibi.
So kumaanisha
Looking for somebody who we can trust each other na kugrow na yeye mpaka ili to marriage imekuwa tricky. Imekuwa tricky sana. Lakini kuna kitu moja inaniboingi, acha leo niseme.
Fungua roho.
Hakuna kitu unibo kama
Eh?
you people mnakwanga mmeshatweka kwa cage fulani ya all public figures are the same. The same meaning, nikiapproach them, the first thing that comes to their mind is huyu amekuja kunicheza. Umeniget? Huyu anafikiria ananitaka juu anaona ako na do. Si you gonna understand?
Hiyo mentality.
Your mentality it's the hardest mentality to deal with.
Yes. So it really affects, oh.
It affects a lot, a lot. Mi naweza kuwa mahali hivi kama venye tuko hapa kwa hii resort, nione dem hivi ni mlike, but I can't approach them cause nikimu approach,
Huyu ni celeb anataka kunichezea.
imagine. Ama tuko tu mahali tu kwa kanisa na nimeona mrembo, but I cannot approach them because hata nikimu approach everybody is looking at me, anasema ai ai ai, huyu Tricky ameamua napita na huyu.
Huyu anataka kumchezea tu.
Ningekuwa mtu tu normal Francis Munyao fulani, ningekuwa na approach hii, ningekuwa nimeoa. Please, hii mwaka msichana ukiona nimekuapproach. I'm serious. Mwaka huu the only ladies I'm talking to ni mtu mwenye nataka kuoa. So if I come to you this year and I talk to you, no, I want to marry you.
It's one of your resolutions this year.
Siongeleshi dem sitaki kuoa hii mwaka. Sikuongeleshi, by kuongelesha nasema ku approach.
Yeah, naelewa.
Si ati tunapatana unaniongelesha na nyamaza, hapana. Nikiku approach I want you. Nimeshajitetea.
Okay. Na nimeona last year watu walikuwa na post wanasema couples hizo zinaitwaje? Vile watu huvaa kwa Christmas, couple goals like zimepungua sana, zilipungua sana. I think watu wali break up sana.
Watu hawaaminiani.
Like most of the celebrities actually. Celebrities wengi waliachana sana last year.
Watu hawaaminiani and then there's something happening. Kuna haka kafiva kameanza kusweep across that hey, marriage is hard, does not work. We've seen people who are successful divorcing. So tuko zile za ai, kama fulani fulani imemshinda na mimi nitaweza.
Na yangu. Mi nitaweza kweli?
That's why unaona hata wasee wamepunguza hiyo. Unajua kuna hiyo time Kenya kila mtu alikuwa na couple kwa mtandao na ilikuwa vibe.
Yeah.
Sasa hii imepungua. I think people are Guys are scared. Guys are scared. Naweza onyeshana Trudy hapa leo tuna vibe alafu kesho tukosane, watu waanze kunichekelea.
Kesho tu. Yeah. Watu wanaogopa hiyo.
That's it. Is that cup fever? I don't know who will come to save us, but wacha tuone tu.
Ourselves, we have to save ourselves. Na hiyo tu pia mentality venye tu umesema.
Lakini mimi mwaka lazima nipate msichana.
Lazima. Alright, sawa sawa.
Lazima. Kwani iko nini?
Tunangoja.
Ama nisipopata, kama wewe ni ex wangu ujipange.
Okay. Utarudia ex.
We will make out things. We can talk.
Hii umepatia watu cup. Umepatia watu, unaona hapo kwa ex.
We can talk, please.
Hapo kwa ex wacha tungoje. Now
If my ex, we can talk. Anyway,
so Tricky, maybe tukiendelea kumaliza, kuna saizi one of us ama one of you kwa industry ako na msiba na ime create a lot of stories, watu wanaongea sana, mambo ni mengi. Maybe wewe kama Tricky, ni advice gani unaweza mwambia ama kuambia wale watu ambao wanaongea vibaya about Abel, about like vitu najua umeona vitu kama hizo, comments ni mingi, mambo ni mingi. Imagine ile time msiba imetokea ndo unapatanga sasa watu wanaongea. And there is a friend of mine mwenye alisema kwa watu wenye hakuwa na expect waijipata kwa mambo mingi, comments, vitu kama hizo ni Abel, na alisema Abel na nani, but right now mambo ni mengi. Maybe what advice do you have for people who are commenting pale, wale wanaandika vitu people, siwezi jua ni how to put it, but
I know, I understand what the question.
yes.
Of course, I saw the backlash and all that. The unfortunate bit of it, and I'll say it as it is, is that sisi kama public figures, there's something that we should know, that our mafans wetu tu, our followers wetu, they are virtual. Virtual meaning there are people who can say anything about you anytime they want and you can't control.
Yeah, true.
So mimi kama brand, the moment I realize that, I know how to tread carefully on these streets. Whatever Abel did, it was not something that he out of this world or akona msiba, amepoteza bro. It is a sad time for him.
Yeah.
And we have seen it a normal thing that Kenyans just tell their fans, mnisaidie hapa, nimsaidie hapa.
Yeah, true.
But now, the other side of it is that the same same fans are the same same fans who see you like a small god.
Like hufai kuomba.
Thank you. In fact, wao wanafikiria wewe ndo unafaa kuwa unawasaidia hata ukiwa kwa shida.
Hiyo nao ina
Something I want to tell my, although hata nikiwaambia itasaidia because I can't control them, is that mafans wetu wanafaa wajue we are also people. We are also human beings. We are not immortal. Sisi ni wase wa kawaida.
Yeah.
Meaning what? Let me give you an example. Sometimes mtu anaweza patwa na msiba, lakini hamkujua the journey towards the msiba.
Yeah.
You don't know mtu alikwaruzika aje kimfuko ndio akuje kuwaambia kumeenda vibaya.
Yeah. Yeah.
So hiyo moment nimewaambia kumeenda vibaya, amjui venye nimeenda. Maybe sasa hiyo ndio ilikuwa mwisho ya mfuko na bado mwisho ya. Okay, sisemi, siongelei Abel hata, naongelea tu situation general.
Because it happens not Abel peke yake.
It happens to anyone.
Naonaga any celebrity akiweka hapo pay bill inakuaga issue sana sana.
Akieka sometimes naonanga celebrity akiomba usaidizi, watu wanaanza kumwambia sasa wewe umekuwa ukipiga sherehe hapa unatupea paybill number, na watu hiyo time hawajui maybe huyu msee alianza kubattle kitu 5 years ago na polepole imemdrain, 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 lakini juu yeye ni celebrity, mmekuwa mkiona tu the same same celebrity, but deep down it's a different case.
Yeah. Yeah.
Yes.
Now, according to you, what do you think should be done kama sasa as a celebrity, because watu wanajudge kuwa hawezi lack, hawezi, yani uko tu sawa, unafaa kuwe tu sawa. Maybe nyinyi kama maceleb mnafaa kufanya aje maybe kutoa hii kitu kwa watu, ama mtu aishi maisha inakaa aje, ama uishi aje?
Mimi sitaki kuadvise mtu. I am not here to advise any celebrity. Every brand has their own way of doing things. Kila celeb, unajua branding is like you sit down and you say I want to be this. Leo hii MCA Tricky nikaamua nataka mjue kitu fulani kunihusu, I can fake it na mtajua. Naweza simamisha Prado pale na tu record saa hii MCA Tricky nikiwa na funguo mpya and all of you will know that I have a Prado hata kama ni uongo.
Yeah.
Leo hii nikiamua ile keja yangu najenga sitawahi waonyesha. Hakuna mtu ataijua najenga.
Before aionyeshe watu, hakuna mtu alikuwa anajua.
Yeah, true.
So it all depends on unataka nini na mafans wako. What do you want them to know about you? The reason why I'm saying that is because whatever you agree with your fans, mnafaa mjuane hivyo, but you must be prepared to live that. You must be prepared to live with that. That's the correct statement. Nikiamua leo nataka kuwa flows ya flashy life, then there is no day that I will come back to you in a different way kuomba do. I will have to live with the flashy life mpaka mwisho.
Yes.
Nikiamua leo naamua tu nikae, there are big guys who have a lot of money and property that you don't know and you'll never know, because yeye aliamua brand yake iko hivyo na iende hivyo, na nyinyi na mimi pia sitawahi waomba, hamtaiona mashida zangu na pia nyinyi hamtaiona zetu.
Yeah. True.
Naonanga itu ikiwa simple hivyo.
Do you have plans of working on a TV? Because pia nimeona request mingi sana watu wakisema we want to see Tricky on a TV station.
Manze, nimeona. The project that I'm launching will be on TV.
Okay.
Yes. Yeah.
So si itakuwa kwa, but si eti ukwe kama news anchor pale.
No. No. It's a comedy show. Yeah.
All right.
Yeah.
Lastly, I want you to talk to your fans. Hao watu wako wanakupenda sana and you una inspire watu huku nje.
Manze.
Wacha ukiona unaonaga uko na jokes mingi, lakini we ni mzee mnoma sana. Waongeleshe.
Mafans wangu manze, God bless you. Nataka kuombea, naombeanga tu mafans wangu kitu moja. Everybody is gifted differently.
Yeah.
Kuna ule msee ako kwa biz, kuna mwenye ako kwa media, kuna mwenye ako shule, kuna mwenye ako kwa marriage. Unajua marriage pia ni job, eh? Unaweza kuwa umeolewa ama umeoa mtu ako na kitu. So you have to keep it to keep the money.
Yeah.
I always pray that Mungu aendelee tu kuwa bless each and everyone in their own lines of duty.
Alright, thank you so much, Tricky, for the amazing interview.
Wow. Yeah.
Nimeanza mwaka na interview yako na unajua tu lazima.
Lazima katambe vizuri. 2024 is full of blessings.
Yeah.
Msianze kuchochwa hapa ati oh, itakuwa mwaka mbaya. It's always a blessed year for you so long as umejialign na the blessings.
Yeah. True.
Yeah.
Thank you so much. That is it, guys.
Wow.
Bye bye.